Kale, yaani Mwanzo mpaka Malaki, imeasili. Andika hiyo, andika hiyo, andika hiyo, andika kwamba vitabu vya Agano la Kale, yaani Mwanzo mpaka Malaki, nafikiri Luka kama hiyo itaeleweka. Vitabu vya Agano la Kale, yaani Mwanzo mpaka Malaki, vimewasilishwa kama ahadi. Ahadi ndio nini kwa Kisungu? Promise. Very good. Vimewasilishwa kama promise. Yaani ahadi si ni kitu ambacho kitakuja kutokea baadaye. Si ni kweli? So walioandika vitabu vya Genesis mpaka Malaki waliandika kwa mambo yatakayofanya nini? Yatakayokuja baadaye. Haleluya. Sasa ujue tunajifunza kusoma Biblia. Hata anayenisikiza, hata kama wewe ni mhubiri, ukishaelewa kutoka Genesis mpaka Malaki is a promise, ni ahadi ya mambo yatakayotokea. Utaingia huko kwanza kunukuu vitu. Maana bwana watu wanaanza kunukuu na kuambia maandiko yanasema atatuumbia roho mpya, tuimbe niumbie roho moyo mpya, ile Ezekieli 36 eh? Niumbie roho mpya
Moyo wako
kunyenyekea na kupondeka mbele zake, niumbie.
Baba.
Unafaa ujue ukisoma huko kuhusu niumbie moyo mpya, ilikuwa ni ahadi ambayo ilikuwa itatimizwa wapi? Kwa Kristo. Haleluya. Kama Kristo hajakufa na kufufuka, tunaweza tukarudi kuimba. Kama Kristo amekufa akafufuka, basi habari hizo zilifika kwa Kristo. Sasa tumtazame nani? Si manabii.
Kwa mfano mwingine unanukuu ile ya Yoeli kwamba atamwaga roho, saa kila mtu ajiandae kupokea roho.
Atamwaka baada ya siku chache, baada ya siku za kuja atamwaka roho yake. Atamwaka ama alishamwaka? Alishamwaka. Si Kristo amefufuka. Ufufuo wa Kristo ndio kuachiliwa kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Ah. Hata wajui kama ilitimianga, bado inanukuliwangwa. Eh? But nafurahia sana. Eh?
Nisikia mtu anauliza.
So, tumia hiki ndio tukisaidia tusikie swali la nini unatusaidiaje hapa?
So, sikia mtu anauliza kama ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, maandiko inasema shuka ile siku ya Pentecost. Sasa huyu mwenye alipandisha roho juu ndio wewe uanze kumshusha chini leo tena, alikuwa nani?
Ni kweli chale. Sasa tunaona kwamba tukisoma mambo ya vitabu vya Agano la Kale ni mambo yaliyofanya nini? Yaliyotimia wapi? Alafu ona mtu anaenda kusoma Danieli. Alafu anasema siku zinakuja wapendwa, nawaambia huku mbele kuna hatari. Huku mbele kuna hatari. Danieli alikuwa nabii. Hata yeye ametimia wapi? So Danieli alizungumza kuhusu nani?
Kristo.
Kama uoni kwa Danieli akizungumzia Kristo, rudi kasome tena. Maana kama utasoma Danieli, unajua Bwana, yani Yesu tusaidie by the way. Tumepotoka. Unaenda kwa kitabu cha Danieli, alafu unaenda kuchora sanamu ya Nebukadneza. Unafundisha watu sanamu ya nani? Real. Huoni Yesu? Yaani maji una kwanza kachora sanamu ya Nebukadneza na miguu zake na nini mpaka unaweka una name kila kitu. Alafu unaishia kuambia watu, kuwatajia falme vile zimepangwa, lakini humuoni Yesu. Tuchore. Tukichora hapa sanamu ya ndoto ya nene, ilikuwa ni ndoto. Bwana, hebu